Natumai umzima wa afya. Nimekuwa nikiulizwa sana maswali na baadhi ya watu ambao wanatamani sana kujiunga na ile taarifa iliyotoka jana ya nafasi zilizo wazi katika jeshi la JKT ili kupata mafunzo ya JKT. Watu wengi wanauliza ni namna gani unaweza kuandika barua ambayo itapitishwa ili uweze kuchaguliwa kujiunga na jeshi hili la JKT. Sasa leo acha nikuelekeze namna au mfumo wa jinsi ya kuandika barua hiyo ambayo ni ya maombi ya kujiunga na mafunzo yale ya JKT. Kwanza, barua yako lazima iwe na anwani zisizozidi 4, lakini kwenye anwani ya mwandika au anwani ya mwandishi, hapa utaandika anwani yako. Utaanza na jina lako. Kama unaitwa Isihaka Yunus, utaandika jina lako Isihaka Yunus. Utaandika sanduku lako la posta, mahali ulipo pamoja na tarehe ya siku hiyo. Alafu then utakuja kwenye anwani za mwandikiwa. Anwani ya mwandikiwa, mtu tunayemwandikia barua ni mkuu wa wilaya, ambapo ndio unaomba nafasi ya kwenda kujiunga na jeshi hilo. Kwa hiyo kwa sababu maombi haya yanatumwa wilayani, alafu wilaya ndio inayoyapeleka katika jeshi husika, hivyo utaituma kwenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo utaandika pale juu kwenye kichwa cha habari au kwenye anwani ya mwandikiwa, mkuu wa wilaya. Mfano mimi nahitaji kutumia wilaya ya Kinondoni. Mkuu wa wilaya, wilaya ya Kinondoni. Utaandika sanduku la posta, utaandika mkoa Dar es Salaam. Lakini barua hii haiwezi kufika kwa mkuu wa wilaya moja kwa moja, lazima ipitie katika ofisi ya mtendaji kata. Kwa hiyo utaandika pale ofisi ya mtendaji kata, sanduku la posta Dar es Salaam. Lakini pia mtendaji kata hatoipata barua hiyo mpaka ipitie katika ofisi ya serikali ya mtaa, maanisha mtaa unaoishi. Kwa hiyo utaandika ofisi ya serikali ya mtaa, sanduku la posta, mkoa Dar es Salaam. Halafu utakuja kwenye main body ya barua yako. Utaandika kichwa cha habari ya husu maombi ya kujiunga na mafunzo ya JKT. Kwa hiyo huku ndani kwenye main body itadipendi na maelezo yako jinsi ulivyoyaweka au unavyopenda kuyaweka, jinsi ya kujielezea wewe ni nani na unataka hicho kitu kwa sababu gani. Kwa hiyo kwa maelezo ambayo sisi tumeyaweka, waweza kuandika kwamba husika na mada tajwa hapo juu. Mimi Isihaka Yunus, kijana mwenye umri wa miaka 23, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Ninayo furaha kubwa kutuma maombi yangu ya kujiunga na mafunzo ya kujitolea katika Jeshi la Kujenga Taifa, yaani JKT. Nina mapenzi makubwa katika kuitumikia taifa langu na pia nimehitimu elimu yangu ya msingi mwaka 2015 na kufanya vizuri katika masomo yote, hasa somo la hisabati. Pia ninao ujuzi mkubwa wa kufanya kazi kwa bidii na kujituma katika kazi yoyote itakayokuwa ndani ya uwezo wangu. Nitakayoamrishwa na jeshi kuifanya basi nitaifanya. Barua hii nimeambatanisha na vyeti vinavyohitajika na nina imani ombi langu litakubaliwa. Kisha unamalizia kwa kusema wako katika ujenzi wa taifa, unaweka saini yako, alafu unataja jina lako. Kwa hiyo hapo unakuwa umemaliza katika uandishi wa barua yako hii. Sasa kujua ni vyeti gani au vitu gani vinapaswa kuambatanishwa katika barua, nimeshakuwekea posti ya vigezo vya kujiunga na jeshi la JKT. Hivyo pitia posti za nyuma, utakutana na vigezo hivyo ambavyo niliviainisha hapo kabla. Ni nyepesi tu. Karibu na usisahau kusubscribe channel yetu.